Assalamu alaikum warahmatullahi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allah amehukumu katika kitabu chake ya kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye tu Allah, na wazee wawili muwafanyie wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Ikiwa mmoja wao atafikia kuwa mtu mzima, imma wote wawili au mmoja wao, na wewe upo hai, basi hutakiwi hata kumwambia neno dogo tu kama vile ah, kakutuma ukasema ah, basi haitakiwi, wala usiwakaripie, na wanatakiwa useme nao maneno mazuri. Ndugu Islam, jambo la kuwatii wazee wawili katika Uislamu ni jambo muhimu sana. Jambo la kuwatii na kuwafanyia wema na kuto kuwakata wazee wawili ni katika jambo ambalo linatakiwa katika Uislamu. Wakati mwingine mtu anaweza anaona kwamba hili ninalofanya mimi ni wema, kumbe ni baya, linamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jambo la wazee imekuja hadithi katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, hadithi ya Jurayj pamoja na mamake. Hadithi ya Jurayj na mamake ambaye allati dhahabat ilaihi ummuhu fi sawmati wa huwa mashghulun lahu bisalati. Mamake alimfuata mwanawe Jurayj katika banda lake la kufanya ibada, na ikawa Jurayj ameshughulika katika jambo la sala, yumo katika kufanya ibada. Na katika Uislamu tunaambiwa fa'ati kulli dhi haqqi haqqahu, inna li nafsika alayka haqqa wa li ahlika alayka haqqa, fa'ati kulli dhi haqqi haqqahu. Kwa Mola wako kuna haki iko juu yako itekeleze, na kwa nafsi yako kuna haki, na kwa watu wako nyumbani kuna haki. Kwa hivyo kipe kila kimoja haki yake. Hutakiwi wewe muda wote uko katika ibada mpaka ukaacha kuwafanyia wema wazazi wawili katika ibada zako. Jurayj mama yake alimfuata katika nyumba ya banda lake la kufanya ibada, akamkuta yumo katika sala. Alipofika akbala ala salatihi wa huwa fi salati qaimun baina yaday rabbih jalla wa ala, alikuwa yumo ndani ya sala yake ameelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaat almar'atu wa qalat ya Jurayj, akaja mama yake mwanamke huyu alipofika akamwita, ewe Jurayj. Fa aqbala huwa yaqulu ya rabbi ummi wa salati, ummi wa salati. Na ikawa anasema na nafsi yake, mama ananita lakini mimi niko katika sala yangu, ewe mama, lakini na huku yuko katika sala. Yani yupi akushughulikia? Ashughulikie mama yake anamwita au endelee na sala yake? Fansarafat almar'a, yule mwanamke mama yake akaondoka na katoka katika masafa ya mbali, kutoka anakokaa mpaka katika banda lake la ibada. Thumma atat marratan thaniya, mwanamke yule akaja kwa mara ya pili. Wa huwa yufadhilu baina al-amraini, na Jurayj anafadhilisha baina ya mambo mawili haya. Akate sala msikilize mama yake au endelee na sala yake. Mara ya pili vile vile akaona kwamba sala ni tukufu zaidi. Fansarafat.
Athania, mwanamke yule akaondoka kwa mara ya pili, akakata tena masafa kwa mara ya tatu, akaja tena. Thumma jaat almarrata thania athalitha, kisha akaja tena fi almarrati thalitha, kwa mara ya tatu. Faqalat ya Juraij, alipofika akamwita, ewe Juraij. Yaqulu ummi wa salati, ummi wa salati. Juraij ikawa anasema na nafsi yake, mama yangu na sala yangu, nimuitikie nani? Wataraka ummahu, akamuacha mama yake, akaondoka mama yake, lakini kaondoka na huku ameghadhibika. Akamwambia, ya Juraij, ewe Juraij, la amataka Allahu ya Juraij hatta tanzura fi wujuhi almumisat, Allah sikufishe ewe Juraij mpaka waangalie wanawake wazinifu. Walmumisatu walmawamisu jamu mumis, mumisati na mawamisu, mawamisu na mumisati mufradi yake ni mumis, wa hiya zania, ni wanawake wazinifu. Qalat, alimwombea dua kwa kumwambia, la amataka Allahu hatta tandhura fi wujuhi almumisat, Allah sikufishe mpaka uwaangalie wanawake wazinifu. Na ukishaangalia wanawake wazinifu, nini kinachotokea? Ni kwamba utaharibikiwa, huna ibada tena utakazokuwa umezishughulikia, maadamu umefika kuwatazama wanawake ambao ni wazinifu. Ni dua ambayo inatoka kwa mama ambaye ameitwa na amemwita mwanawe hakumuitikia. Basi hunaka mraatun khati'a maalumun khata'uha, kuna mwanamke alikuwa ni mwenye kufanya makosa ambao makosa yake yanajulikana, mzinifu. Hadhihi almar'a, mwanamke huyu, kanat ta'wi ilaihi, alikuwa anaenda katika banda lake Juraij, akiwa anajipeleka pale katika banda lake la kufanya ibada. Wa fi riwayatin fi sahihaini, na katika riwaya iliyoko katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, annaha aradat nafsaha alayhi fa aba, ni kwamba aliipeleka nafsi yake kwamba anamtaka Juraij afanye naye machafu, lakini Juraij akakataa kufanya na machafu na mwanamke huyu. Fadhahabat faamkanat min nafsiha ra'iya baqarin, alipokataa Juraij akajipeleka kwa mchungaji wa ng'ombe. Fawaqa alaiha, mchungaji ng'ombe yule alipofika akamuingilia. Faaqbalaha hatta tamma tamamu hamliha, mwanamke yule akabeba ujauzito. Mimba ilipokuwa tayari imeshakuwa pevu, atat bihadha alwalid, akazaa mtoto huyu moja kwa moja, akazaa mtoto. Halafu alipokuja na mtoto yule, taqulu innahu min Juraij, akamsingizia Juraij kwamba ni mwanawe. Hakumsingizia, hakumtaja yule mchungaji ng'ombe, lakini akamtaja kwamba ni mtoto wa Juraij. Wadhuhiba bilwalidi walmar'ati ila almalik, yule mtoto pamoja na mtoto aliyezaliwa na yule mwanamke mzinifu wakapelekwa kwa mfalme. Faqala sahibu sawma, mfalme akasema mwanamke huyu amezini na yule anayefanya ibada katika banda lake Juraij, yani Juraij, hadha alladhi ta'ani sahibu sawma arrahib, unakusudia kwamba mwanamke wewe umezini na yule mwenye banda anayefanya ibada kwenye banda, yani mwanachuoni huyu. Qalat huwa, akasema ndiye huyo hasa. Qala idhan ihdimu alayhi sawma'ata, mfalme akatoa amri livunjwe lile banda lake, halina maana, ibada gani anazofanya, kumbe ni mzinifu, vunjeni banda lake. Fawaqa'u alaiha bilfuusi hatta suwiyat bil ardi, banda lile likavunjwa, wakachukua mashoka na zana mbalimbali wakalivunja mpaka ikawa halipo katika ardhi, limewekwa sawa sawa. Thumma jia bihi, kisha akaletwa Juraij na watu wamejikusanya.
Akawa anapelekwa. Falamma marra ala almumisat fil jam'i tabassam, alipopita katika mkusanyiko wa wanawake akawaangalia, halafu akacheka, akatabasam. Katika watu wamejikusanya, wake kwa waume, wanamwangalia Jureiji anapelekwa kwa mfalme. Alipopita kwa wanawake ambao ni all muisat aliombewa dua na mamake, akawatazama na akacheka. Falamma kana baina yaday almalik, alipofika kwa mfalme mbele yake, qila lahu ma qila min alitihami, akaambiwa katika aliyoambiwa katika tuhuma ya kuchanganyika kindoa na mwanamke yule, akazini naye na akazaliwa mtoto. Faqala aina hadha alwalid, akasema yuko wapi mtoto huyu? Qila huwa dhaka, akaambiwa ndio yule pale. Fatana fi batnihi biusbu'ihi faqala man abuk, akamchoma kidole chake katika tumbo lake. Alafu akamuuliza mtoto yule mchanga, alikuwa mtoto mchanga, akamuuliza nani baba yako mtoto wewe? Qala abi arrai, yule mtoto mchanga akasema baba yangu ni mchungaji, ni mchungaji wa ng'ombe, baba yangu ni mchungaji. Qila, pakasemwa kuambiwa yeye na mfalme, lima tabassamta idhan, kwa nini ukacheka ulipokuwa unakuja hapa umecheka, kwa nini ukacheka? Qala tadhakartu da'wata ummi, akamwambia nimekumbuka maombi ya mamangu alioniombea. Kwa hivyo namna hii unaweza ukaona jambo kwamba wewe uko juu ya mstari unashughulikia ibada yako, lakini kwa kumuasi baba na mama ikawa umo ndani ya makosa bila wewe mwenyewe kujua, ukaona wewe unafanya mambo wema. Mwanachuoni mmoja aitwaye Raja rahimahullah ni mwanachuoni mkubwa katika wanazuoni wa hadithi. Walikuwa watu wanatoka sehemu mbalimbali wanaenda kwake kusikiliza masala ya hadithi. Basi mara moja amekaa katika halaka yake, hali ya kuwa watu wamejaa katika halaka yake. Kalqamari tahufuhu an-nujumu fi dhulmati al-layli fi hay'atihi, kama kwamba ni mwezi ambao umezungukwa na nyota katika halaka yake. Watu wengi wamekaa wanamsikiliza. Akaja mama yake, fatakulu ya Raja, alipofika akamwambia ewe Raja. Yaqulu naam, akaitikia naam ya umma, na kuitikia ewe mama. Taqulu lahu qum fa alqi ash-sha'ira lidajaj, akamwambia simama moja kwa moja ukawalishe ngano, yani ukawalishe kuku ngano. Simama na wewe ndio ukawaposhe kuku moja kwa moja. Sam'an wa ta'a, akasikia na akatii moja kwa moja amri hii. Thumma yaqumu alalimu aljalilu, akasimama mwanachuoni huyu mkubwa, tarikan talamithata, akawaacha wanafunzi wake ambao min aqtari al-ardh, wametoka sehemu za mbali katika ardhi, akawacha min ajli an yadha shaira lidajaj, kwa ajili ya kuwekea chakula, kuwekea ngano, kuwekea kuku. Taatan li ummihi, anafanya haya hali ya kumtii mama yake, wa birran biha, na kumfanyia wema mama yake. Hakuna kitu kizuri zaidi kuliko kuwafanyia wema wazazi, kwa sababu kullu insani nazala fil kitabi alazim, kila mwanadamu imeteremka katika kitabu kitukufu, katika Qur'ani. Nazala ismuhu wasmu abihi, limeteremka jina lake na jina la babake, fulani ibn fulani, ewe fulani mtoto wa fulani, ati ummaka, mtii mamako, wa ati abaka, wa ati abaka, na mtii babako, birra ummaka wa birra abaka, mfanyie wema mamako na mfanyie wema babako. Kullun, na hawa ni wote, watu wote, wake kwa waume. Liannahu fardhun ala alaini, hii ni fardhi ya aini ala taayini, kila mmoja ni fardhi, kwamba kaambiwa fulani bin fulani mfanyie wema babako na mamako, na kinyume cha kumfanyia wema manake usiwawasi wazee wawili. Lakini laisa fil kitabi wala fi sunna, lakini hakuna katika kitabu wala katika sunna ya Mtume Fulani ibn fulani, kuna aliman tuallimu nnas, ewe fulani mtoto wa fulani, kuwa mwanachuoni uwafundishe watu. Hakuna katika Qur'ani wala katika Sunna, lakini iliyoko ni kwamba kuwa mwema kwa wazazi, kuwa mwema kwa wazazi na uwatii, maadamu wanakuamrisha na hawakuamrishi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan, basi kwa ajili hiyo, idha ma jalasa alalimu fi halaqatihi, mwanachuoni atakapokaa katika halaka yake ya kusomesha, wajaa amrun min abihi, ikaja amri kutoka kwa baba yake, au min ummihi, au kwa mama yake, fawadaan min halqatihi wa wadaan litalamidhi, moja kwa moja halaka yake yaiage na moja kwa moja wanafunzi wake waage, kwa sababu jambo la kuwatii wazee ndiyo kubwa zaidi kuliko ile halaka anayoendelea nayo. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira, wa ba'd. Kutokana na hutuba kwamba ni refu, na kawaida yetu huwa hatutoi hutuba refu, kwa hivyo imenilazimika nikate hapa, lakini cha muhimu tumeamrishwa tusiwaasi wazee wawili na tuwafanyie wema. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala abdika rasulika nabi.